Runinga ya KTN.
Shukran sana Lennox Sengre kwa kuweza kutufafanulia hali ilivyojiri kuanzia mwendo wa saa 10 alfajiri jengo hilo lilipoporomoka. Rais William Ruto amepigwa darubini na wananchi pamoja na washikadau katika sekta ya usalama kwa kuanzishwa kwa kitengo vipya ndani ya sekta ya usalama. Rais ameanzisha vitengo vipya vinavyohusisha vitengo cha kupambana na mihadarati, vitengo vya doria na vinginevyo ambavyo vimeagizwa na majukumu ya machifu. Wakosoaji sasa wanasema kuna utekelezaji wa majukumu maradufu, huku wengine wakidai vitengo hivyo vinahusishwa na siasa za mwaka wa 2027. Je, ni hatua ya kuboresha sekta ya usalama nchini au ni siasa tu? Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anatathmini.
Jamani, zingatia katiba.
Sekta ya usalama imeendelea kushuhudiwa mabadiliko na uundaji wa vitengo vipya, ikiwa yanayoendelea ni jambo lolote la kutiliwa maanani.
Jukwaa la Usalama report.
Kufuatia uzinduzi wa ripoti ya Jukwaa la Usalama, Rais William Ruto alitangaza maagizo ya haraka kwa huduma za usalama, serikali ikijiandaa kuimarisha sekta hiyo.
Nikikutana na governors vile vile tutakubaliana kila county lazima wajenge rehabilitation center.
Rais alitangaza kubuniwa kwa kitengo kipya chini ya utumishi wa polisi wa utawala ili kuwasaidia machifu na wasaidizi wao katika kudumisha sheria na amri maeneo ya mitaa.
I now have the privilege of having spoken, sat, listened to chiefs, assistant chiefs, village elders, OCSs.
Nimeambia IG tuanzishe National Government Administration Police Unit.
Katika jitihada za kupambana na uhalifu wa mitandao, serikali imependekeza kuanzishwa kwa kitengo maalum cha ujasusi wa kidijitali, kukiwa na wasiwasi unaoongezeka kuhusu uhalifu wa mtandao na propaganda za mitandao. Na sasa serikali imejipata pabaya, huku wadau kwenye sekta wakidai vitengo hivi vinatekeleza majukumu ambayo tayari yanatekelezwa na vitengo vingine, wakidai ni mpango wa rais kujipanga kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Or they are political, given that there are institutions already that deal with those who are supposed to deal with those things. And so creating new ones is a political ballgame.
Hata hivyo, Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama amesema kuna haja ya vitengo hivyo kurahisisha kazi ya maafisa wa polisi wanaopambana na uhalifu.
Justifiable and it makes sense because of understanding how, for example, let me give you an example. A normal police officer cannot investigate a counterterrorism case. Why? Because these are very specialized area that requires you to know counter intelligence and intelligence, and there are a lot of things you need to know technically.
Lakini kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uongozi Profesa Macharia Munene, hatua ya rais huenda ilikuwa na msukumo kutoka kwa serikali ya Marekani.
If it's not that, then maybe it is advice from Washington, since Washington is coming to Nairobi, isn't it? Because of what's happening in the U.S.
Don't agree with that. You know, at the end of the day, when you find the president coming up with such a thing, it means they've agreed from the National Security Council. They've seen that there's need to have that, huh? Or the Inspector General of Police has advised that we cannot be able to do this alone. We need a specialized unit.
Katika nchi ambayo siasa chafu huonekana kwa nyakati fulani, imesalia kuonekana ni vipi hatua ya serikali itakuwa na iwapo itapingwa mahakamani na jinsi vitengo vya polisi vitaratibiwa. Daniel Kariuki, KTN.
Usichoke kumsifu Mwenyezi Mungu jamani.
Bila shaka unafahamu ni Ijumaa, ni siku ya shoka la KTN ambapo